Baada mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara klabu ya Yanga wametupwa nje na Ashanti United katika michuano ya kombe la shirikisho baada ya kuwafunga magoli 4-1, mchezo ukipigwa dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mara baada ya mchezo kumalizika, makocha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo jinsi ulivyokuwa.
Upande wa nyuma defensive wameweza kufanya mistake ambazo nimewaambia tuwe makini sana na strikers ya Yanga. Strikers ya Yanga nzuri, experience player, wana uwezo mkubwa wa create a chance na kutumia nafasi.
Tumeweza kufunga goli 4, kwa hiyo tunaenda kwa hatua ya mbele, kwa sababu leo tunaona mchezaji wa kulipa ni mmoja ambaye professional, lakini bado wachezaji wameweza kuonyesha hali nzuri na wameweza kujituma kuweza kupatikia tunapata matokeo kwa wachezaji wawili au wakinga.
Kwa mguu ukiingiza kichwa ujue jinsi unaona Diallo imeingizwa counter ile kwenda na umetua na weka pajani anagonga kichwa, unaona cross ile iliyopigwa, anakwenda na ujaza ndani ya wavu na kilichofanyika.
Magoli ya Yanga yamefungwa na wachezaji Hamis Tambwe, Simon Msuva pamoja na Yusuf Mhilu. Baada ya Yanga kuibuka kidedea katika mchezo huo, nayo timu ya Polisi Dar es Salaam imetamba kuifunga Simba katika michuano ya kombe la shirikisho, mchezo utakaopigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Kaimu mwenyekiti wa timu ya Polisi Dar es Salaam Inspector Jordan Sampa amesema wamefanya maandalizi ya kutosha ili kuibuka na ushindi katika mchezo huo.
Una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Lakini kwa mimi nimejiandaa vizuri sana, niko vizuri kwa kweli, sina mashaka na Simba, niko vizuri, vijana wangu wako vizuri, wengi wana damu changa. Kwa hiyo kesho watu wataona burudani nzuri sana pale uwanja wa Taifa.
Simba inaongoza katika msimamo wa ligi na ina wachezaji wa kimataifa, haiwazuii wao kushinda mchezo huo.
Mimi sijaona bado, wengi waliopo ni wa kawaida tu, ambao wengi nadhani wanazidiwa uwezo sana wachezaji wangu walioko katika timu ya Polisi Dar es Salaam. Mimi nina uhakika wa kuvuka kwa sababu hata ukichukua experience ya nje tunaona mwaka jana, mwaka juzi unakuta timu ya ligi kuu Uingereza inacheza na timu ya daraja ya kwanza finali ya FA. Kwa hiyo ni kombe ambalo halina mwenyewe. Kwa hiyo mimi nina uhakika naweza nikavuka na nikafanya wonders mwaka huu.
Michezo mingine, Ruvu Shooting itacheza na Kiluvya United kwenye uwanja wa Mabatini ulioko Mlandizi mkoani Pwani, wakati Toto Africans itacheza na Mwadui ya Shinyanga kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, huku Mbeya Warriors ikicheza na Tanzania Prisons kwenye uwanja wa Sokoine mjini Mbeya.